Tulichokuja kugundua ni kwamba pamoja na hali ya barabara, lakini tuna kila sababu sasa ya kujipanga ili kuweza kuwasaidia wananchi hawa ambao sasa maeneo yao hayapitiki kabisa na hayafikiki, angalau kuhakikisha wanapata chakula kitakachowasaidia mpaka pale miundombinu itakapokuwa imeimarika. Kwa hiyo muda sio mrefu, kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, tutatakiwa kuanza kuona namna nzuri ya kupeleka chakula katika maeneo hayo, na hasa tukitoa kipaumbele kule Chibutuka, lakini tukitoa kipaumbele na Ngano, lakini tukitoa pia kipaumbele pale Liwale. Lakini tunashukuru wizara wenzetu ya ujenzi wametuambia wanataka kuhakikisha kwamba wana Mloa wanafungua barabara ya kutufikisha kule Liwale. Kwa hiyo tunafikiri kuanza kuyatoa tena magari mengine ya chakula Dar es Salaam, wakati barabara inaendelea kuimarika na kufunguliwa, magari hayo yamekwisha kufika hapo, magari yenye mafuta, lakini magari pia yenye chakula. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole wenzetu wa mkoa wa Lindi, lakini tuendelee kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia kila jambo kwa karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuturatibu kuhakikisha kila jambo linasimamiwa vizuri na linafanikiwa, na sisi kama mawaziri tunaendelea kuhakikisha tunafuatilia hatua kwa hatua.